Haleluya. Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika. Na leo ni siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema washirika wa mkate mmoja. Washirika wa mkate mmoja. Haleluya. Na andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 ambao unasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Okay? Kwa hiyo neno la Mungu linaeleza kwamba sisi ni washirika wa tabia ya Mungu. Wow. Tunashiriki. Mungu sio tu ni Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, lakini ni Baba. Sisi ni watoto wake. Tuna sehemu ndani yake kama ambavyo yeye ana sehemu ndani yetu. Sisi ni washirika wa tabia ya Mungu. Kwa maana tunashiriki zile tabia za Mungu. Uungu ni asili yetu, sio nadharia, ni uhalisi. Amen. Mchungaji anaanza kusema katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 32 na 33, Yesu akiwajibu Wayahudi alisema, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni, au mkate wa kweli. Tafsiri nyingine inaeleza mkate wa uzima. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Tafsiri sahihi ya huu mstari, kusoma katika Biblia kwa Kiingereza utaona inasema, kwa maana chakula cha Mungu ni yule ashukaye kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula hapa sio tu chakula kile cha kula kitu, anawasilisha ni nafsi, ni mtu, anazungumza ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anasema akisisitiza katika Yohana sura ya 6 mstari wa 19 alisema, baba zenu waliila mana jangwani wakafa, lakini hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile na wala asife. Haleluya. Na mchungaji anasema hapa alikuwa anazungumzia mwenyewe yeye Kristo, kwamba yeye ni mkate uishio au mkate wa uzima. Tafakari hiyo. Anasema yeye ni mkate wa uzima. Mtu akimla yeye hatakufa kamwe. Akipokea neno lake, akipokea, Yesu alisema maneno ninayozungumza ni uzima na roho. Yaani maneno ukizungumza ataleta uzima sio tu katika mwili wako, kukuponya, kukupa afya na ubora, lakini katika roho yako pia, kukuleta katika daraja la Mungu, kushiriki zile tabia za uungu tulizosoma katika mstari wa ufunguzi hapo. Pia anaendelea kusema neno la Mungu ni mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni. Neno lilifanyika mwili. Soma hiyo katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, utaona hiyo kwamba neno la Mungu lilifanyika kuwa mwili, kwamba ni Mungu mwenyewe alivaa mwili akaja kwetu kama Yesu Kristo. Yesu alieleza hili katika Yohana sura ya 6 mstari wa 51, alisema, mimi ndimi chakula au mkate wa uzima au chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nikitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Wow. Sio ajabu Wayahudi waliposikia hii watamani kumpiga mawe, wakasema inawezekanaje sisi tule mwili wako? Wakaogopa, wengine wakakwazika. Anamaanisha nini? Kwa sababu anaongea jambo la juu zaidi kuliko tafsiri ya moja kwa moja ya tafsiri wao. Tukaendelea kusema, lakini katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 hufunua kitu kikubwa sana, na inasema, kwa maana sisi tulio wengi tu mkate mmoja na mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Oh, haleluya. Na anasema kwa maana tu mkate mmoja na yeye. Hiyo maana yake tuna uzima sawa naye kwa sababu tumezaliwa na neno. Na kama Yesu alivyo neno lilipofanyika mwili katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Ni wazo la kipekee sana kwamba Yesu kabla hajaja hapa duniani, kabla hajazaliwa hapa duniani katika Bethlehem ya Yuda, alikuwa hajulikani kama Yesu, alikuwa anajulikana kama neno tu.
Soma hiyo katika Injili ya Yohana kuanzia sura ya kwanza, sura ya kwanza. Lakini alipokuja duniani ile neno lilifanyika mwili, akazaliwa kwa Yesu Kristo. Na akaeleza katika mistari ambayo tumesoma kwamba yeye ndio mkate wa uzima. Wayahudi walikula mana kwa jangwani lakini walikufa. Ingawa walikuwa nadhani ni chakula kinachotoka mbinguni. Lakini Yesu aliwaambia hapana. Ule ulikuwa ni ufunuo wa chini kidogo. Ufunuo wa juu ni kwamba chakula kitokacho mbinguni ni yeye ambaye analeta uzima katika ulimwengu, ambaye ndio Kristo, ambaye mtu yote akimwamini hatapotea kamwe, hataona njaa tena. Haleluya. Na kwa sababu tumemwamini, tumekuwa sehemu yake. Hii waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 23 inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu liishio na kudumu hata milele. Kiasi kwamba kama ndio malighafi iliyokuzaa wewe, ina maana una uzima ndani yako, una afya ndani yako, unayo unasema DNA ile ile ambayo Kristo anayo ndio wewe unayo, kwa sababu malighafi ile ile ambayo ilimfanya yeye akawa mwili ndio ulioiamini leo ikakupa uzima. Haleluya. Soma katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, naye Kristo ndio kichwa cha mwili, yaani kanisa. Kwa Kristo ndio kichwa cha kanisa, na sisi ni mwili wake. Na mtume anasema uzima katika mwili hauko tofauti na uzima katika kichwa. Kichwa na mwili hushiriki katika uzima mmoja. Haleluya. Kwa uzima ule ule ambao Kristo anao ndio uzima ule ule ambao mimi ninao na wewe unao, kama umezaliwa mara pili, kama umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wow. Mchungaji anamaliza kusema si ajabu katika Petro wa pili sura ya kwanza sura ya 4 inasema tu washirika wa namna au tabia ya Mungu. Tunashiriki uzima wake, utukufu wake, haki yake, afya yake, ustawi wake, nguvu na mamlaka yake. Sasa ni washirika wa tabia ya Mungu. Na maana kila kitu kinachohusiana na Mungu tunayo haki na stahiki ya kushiriki, ya kuwa sehemu ya hicho, ya kukitarajia na kukitazamia kiwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku hapa hapa duniani. Haleluya. Hiki ndicho tunachotamka pale tunaposhiriki meza takatifu ya Bwana, tunapokula komunyo, ndio tunatamka hivi kwamba sisi ni washiriki wa tabia ya Mungu. Tunatangaza mauti ya Bwana ambayo ilitufanya sisi tuweze kuwa na uzima, tuweze kuwa na afya, tuweze kupanda na kuwa katika daraja la Mungu na kuwa wamoja pamoja naye. Ni sherekeo la umoja wetu na yeye, tu washirika wa mwili wake, wa nyama yake na mifupa yake. Soma hiyo katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 30. Ukipata tafsiri ya Kiingereza utaona. Ya Kiswahili imesema ni washirika wa viungo vyake kwa ujumla, lakini ukisoma Kiingereza inaeleza, imechambua, imesema mifupa, nyama. Bwana Yesu asifiwe. Abarikiwe Mungu. Haleluya. Neno leo linasema ni washirika wa mkate mmoja. Yesu amefanyika kuwa mkate wa uzima. Haijaishia tu hapo, ametufanya sisi kuwa sehemu ya mkate. Haleluya. Basi naomba tufanye ukiri huu kwa pamoja kuhusiana na somo zuri la leo tulijifunza. Sema, Kristo ni uzima wangu. Katika yeye ninaishi, ninakwenda na kuwa na uwepo wangu. Haleluya. Mimi ni mshirika wa mwili wake, wa nyama yake, wa mifupa yake. Mimi ni mshirika wa uzima wake, haki yake na utukufu wake, ustawi, afya na utawala wake. Haleluya. Maana vitu vyote hivi unavishiriki vya Kristo, ni sehemu ya maisha yako. Ninatawala wakati wote na kustawi katika yote niyafanyayo, kwa sababu uzima na asili ya Mungu vi katika utendaji ndani yangu. Haleluya. Wow. Ukiongea hivi, ukikiri hivi kila siku, kwa nini magonjwa yawe sehemu yako? Kwa nini kuteseka na kuumia kwenye maisha kuwe sehemu yako? Bwana Yesu asifiwe. Haitawezekana kama una uelewa huu, kama huu ndio ukiri wako, kama ndio unayozungumza masaa 24 siku 7 za wiki, mwaka mzima. Kama ulikuwa kwenye kitanda cha umeangua hapo ndio mwisho, utaamka pale. Kwa sababu umesema uzima na asili ya Mungu vi katika utendaji ndani yako. Haleluya. Basi unaweza kusoma zaidi katika waraka wa Efeso sura 5 mstari wa 30, alafu Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 na waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika.